Ni amehitimisha hotuba.
Waheshimiwa marais na ndugu viongozi, ninayo sasa heshima ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Uganda, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Naam, baada ya hotuba hii sasa tunamsikiliza Rais wa Uganda.
Mheshimiwa Rais Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, mawaziri wa Tanzania, mawaziri wa Uganda na viongozi wa serikali wengine wa nchi mbili. Kwa lugha za bara kuna maneno mawili. Obuzare, obuzare means relationship, and then omukago, omukago means friendship. Unaweza kusema omunyabuzare meaning a relative, and then omunyamukago, munywani wange, my friend. So Tanzania ni vyote viwili, kwa sababu kwa familia unaweza kuwa na ndugu yako lakini sio rafiki yako. Ni ndugu lakini sio rafiki. Mnaunganishwa na damu lakini vitendo you are not friends, you are not close. Na Tanzania na Uganda kwanza ni ndugu lakini vile vile ni rafiki. Undugu huu ni undugu wa watu wa ziwa, maziwa makubwa. Hao watu ni wamoja hao, kwa lugha, kwa historia, kwa mila, all around the lakes, all those people are. That's why you talk of the interlacustrine Bantu, the Bantus of the lakes. This is not just an academic categorization. They are actually very close people. The languages, I can understand, or I can go and address a rally in Ukerewe, in the people of Wazinza. I can go and talk there. Wakati tulikuwa kwenye vita, safari moja nilikuwa kwenye basi, nikasikia watu walikuwa wamekaa nyuma yangu wanasema maneno mabaya, dirty words. They were making dirty jokes, but in a language which I could understand, but which was not Kihaya. Watu wanasema, walikuwa wanazungumzia mambo ya mabibi, si bibi amefanya hivi. But I was following what they were saying. Then later on I came to know that that is Kizinza, which is I could hear, but it was a bit different from Kihaya. So hao watu wa maziwa ni watu wa moja, hata upande wa Kenya, upande wa Congo, upande wa Rwanda, Burundi, upande wa South Sudan, unakuta Wajaruo au wakina Pio. Mtu wenu walikuwa wanamuita Timothy Pio, the one who was permanent secretary.
Huyu ni Mjaluo kama huyu nani? Huyu. This. Therefore, undugu wa watu upo. Lakini tangu zamani maziwa makubwa hayakuwa peke yake, yalikuwa yanaungana na pwani all the time, pwani. Kwa mfano nguo, tulikuwa tunapata nguo kule kule kwetu, nguo za pamba. Lakini sisi kule kwetu tulikuwa hatufanye nguo za pamba, tulikuwa tuna nguo za aina nyingine. Bark cloth, we were using bark cloth. Kwa hiyo nguo zilikuwa zinatoka Zanzibar, Bagamoyo, zinaletwa na Wanyamwezi ambayo walikuwa wanawaita, walikuwa wanajiita waungwana. Nadhani walikuwa wanatoka Zanzibar labda, sema waungwana, lakini kwa sababu Waganda walikuwa hawezi kutamka vizuri waungwana, wakawaita abarunganwa. Mpaka leo unakuta watu wako na majina Karunganwa, meaning alizaliwa wakati hao waungwana walikuwa wanakuja wanaleta bidhaa za biashara. Walikuwa wanaleta, sijui wanahitaji kwa Kiswahili, lakini kwa lugha za kwetu tunaita ensimbi, cowrie shells. Ensimbi. Kwa sababu ensimbi ndizo zilikuwa zinatumika kama pesa wakati huo. The cowrie shells which are from the ocean. I don't know what they call them in Swahili. The cowrie shells. They are from the ocean, they are not from... Up to now, in Uganda we call money ensimbi, meaning cowrie shells. But in Uganda we did not have cowrie shells. They were from the ocean. So what we were using as currency there was coming from the ocean here. Therefore, Tanzania, Uganda, mpaka Kongo kule kwenye mto wa Kongo tumekuwa undugu tangu zamani. Lakini kuongezea kwenye undugu, sasa tuliongeza urafiki. Kama rais alivyokuwa anasema, tulimwaga damu pamoja. Wakati Idi Amin alikuwa anachinja watu wetu, mataifa mengine ya Afrika yalinyamaza. Wale ambao walisimama na sisi kupigana na Idi Amin walikuwa wachache. Ilikuwa Tanzania, Mzee Kaunda Zambia, na Samora Machel Mozambique. Hao peke yao ndio walisimama na sisi. Kwa hiyo nikija hapa nashukuru sana kwa urafiki na msaada wa Tanzania ambao walitoa kwa Uganda. Leo nashukuru Rais Magufuli, inaonekana iko kwenye nyayo za Mwalimu Nyerere. Sisi tulikuwa wafuasi wa Mwalimu Nyerere. Mimi nilikuwa mfuasi wa Mwalimu Nyerere. I was a student of Mwalimu. I was a disciple. Hata wakati nilikuja hapa kusoma, sio kusoma, nilikuwa natafuta kusoma kwa sababu kule kulikuwa chuo kikuu Uganda, kulikuwa chuo kikuu. Nilikuwa natafuta kuwa karibu na Mwalimu.
Kwa hiyo sasa shida za Afrika za leo na jana na juzi, shida kubwa ilikuwa kukosa msimamo moja. Ndio sababu wazungu walikuja, wakoloni walikuja wakatutawala. Wafalme wa zamani walishindwa kuunganisha Waafrika. Ndio sababu, that's why Africa was conquered except for Ethiopia by 1900. Bahati nzuri Afrika ilinusurika. Lugha za kule bara tungesema okuhonoka, okuhonoka when you survive. Nadhani kwa Kiswahili wanasema kunusurika. I don't know whether it is a correct one. Natumia hilo neno kunusurika kwa sababu watu wengine ambayo walitawaliwa walipotea kabisa. Leo kama unakwenda Amerika unakuta watu wanaita watu wa Marekani, kumbe sio wenyeji wa Amerika, ni watu wapya kabisa ambayo walikuja wakamaliza wenyeji wakachukua nchi yao, ndio tunaita Waamerika sasa. Bahati nzuri wa Afrika sio rahisi kufa, wao walinusurika na kuna sababu zake kwa nini, lakini kwa leo hatuna muda. Na jambo muhimu ni kwamba, lakini shida kubwa ni kwamba tangu uhuru Waafrika wanafanya insurance kwa magari, kwa majengo, lakini hawajafanya insurance kwa Afrika to ensure that Africa is never colonized and never marginalized again. Kwa hiyo nashukuru leo ndikuja hapa kukutana na Rais Magufuli kwa sababu nataka kuhakikisha kwamba as many of us as possible we coalesce our thinking and have one position. Kama hili jambo la EPA linakuja, mmoja anakwenda kushoto, mwingine anakwenda, jambo dogo namna hii tunagawanika, then how shall we manage? So that's why I said no, I must go and discuss with His Excellency Magufuli, kwa sababu hili jambo sio juu ya EPA, ni juu ya sisi, linahusu sisi, kwa sababu ni kama jeshi, kama unasema tulikuwa uwanjani tunaona ndugu zangu wanajeshi, kushoto geuka, mnageuka kushoto. Kama wanasema kushoto geuka, mwingine anageuka kulia, gwaride imeharibika. So kwa hiyo nilikuja hapa tukaongea, na nimekuwa naongea na watu wa Kenya, sema msimamo moja, msimamo moja, msimamo moja. Lakini msimamo moja, kuna neno nielezea rais na mawaziri kwa lugha za kule bara, okunozia. Okunozia, wakati unatwanga njugu, you must pound the groundnuts until they are very fine. We call that okunozia.
In lugha za kule, sijui wanasemaje kwa Kiswahili. To make very, very, very fine. Huh? Kutwanga is to pound, but to make light. Kulainisha. Kwa hiyo haya maswala kama EPA lazima tuyazungumze, tuyanozie, ukunozia. Because if you don't kunozia, you will eat the groundnuts, but you find one of the groundnuts is still a whole seed. It's not properly pounded. I had a very long discussion with His Excellency, and we are going to continue. He introduced me to some people whom we are going to continue discussing. For me, I think it's more important than relating with the Europeans. Uhusiano wetu ndio jambo muhimu kuliko mambo mengine yote. Nashukuru Rais Magufuli na serikali kwa mpango wa gari moshi. Kulikuwa hii gari moshi mzee ambaye ilikuwa hapa, lakini sasa serikali ya Tanzania imeamua to build a new railway line, fast, cheaper, to go to Mwanza and also to Isaka and other places to. Sasa hii ni ukombozi kwetu. Hii ni mchango wa mara ya pili kwenye ukombozi wa Uganda. Sasa Watanzania wametoa. Because this is the dilemma of Africa. Nyumba ni moja, lakini sitting room ni taifa lingine. Bedroom taifa lingine. Kutoka kwenye bedroom kupita kwenye sitting room, you must pay customs duty. So what do we do now? I cannot get out of my room without going through the sitting room. But the sitting room is another country. I need passport to go from the bedroom to the sitting room, then to go to the gate, to go out. Sasa ile ambayo ana control sitting room, sisi wale wa kule bedroom, we are stuck. If he's inefficient, we can't vote him out. Because if we were one country, and we had somebody who is mismanaging our sitting room, we would vote him out. Huyu mtu haina maana, tunamtoa kwa vote. But now he's immune because he's controlling our gateway, but we have no influence over him. So tunakuja, tunaomba, tunaongea, It's really a very bad situation for Africa. But recently we had these new leaders, Rais Uhuru Kenyatta in Kenya. He tried to improve that northern route there by removing policemen. Policemen wako kwenye barabara wanatoa hongo, wanatoa. It is as if they are doing us a favor, as if they are doing Uganda a favor. Of course, they are letting down Kenya, they are letting down Uganda also. Because Kenya would also get better business if they were efficient, if they removed the corruption. The same with the Tanzania here. Unakuja hapa unakuta Waswahili kwenye bandari wamelala. You try, please, please, our goods, they think they are doing you a favor. Sasa unasema hawa watu wache niwaachie Mungu. Siku moja Mungu atafanya kitu. So now we have these new leaders, President Magufuli.
Is now working on making that line to Mwanza modern and efficient and fast. That will lower the cost. We have not yet put figures, but I'm sure the figures are there. You know, a container, how much will it cost to transport it from Dar es Salaam to Kampala, and how long will it take? So we are very, very, very happy. I salute the government of Tanzania for this initiative of the standard gauge railway and modernizing the port of Mwanza. Now, on the issue of the pipeline, I was well briefed by His Excellency, all the major issues. There were some other issues which I will follow up, and I will be very soon in touch with him so that we get moving, because that oil has been, we discovered that oil in 2006 before Ghana discovered their oil, but ours has been in the ground all this time, mainly because we were quarreling with the oil companies, because the oil companies wanted to cheat us, and we were saying no. And we eventually then there was the issue of the route. Where do we pass? Do we pass here? Do we? Now eventually now we have the route. So it's not in order that we waste more time. We want that oil to start flowing, because that will give us new money, which we can use mainly for infrastructure and modernizing our country. Nashukuru Rais Magufuli on the issue of Kikagate and Nshungezi. That's what they call it. Nshungezi, Kikagate, Nshungezi, the hydropower station there. There are two sites. One is up and one is down. And we can get something like 40 or so megawatts in those 2 points, which can then help the people in Uganda, but also on the Karagwe side, on those hills overlooking the river. Now, finally, on the issue of the airline, I congratulate Tanzania for resurrecting the airline, because I think Air Tanzania had also collapsed like the Uganda airline. Now, when Uganda airline died, I buried it because I don't believe in keeping dead bodies in the house. My mother, I loved my mother so much, but when she died, I had no alternative but to bury her. Now, the Tanzania has revived the airline. I congratulate you. And Uganda, we shall be very happy to welcome you to Entebbe, because we need airline service. We are also going to revive the Uganda airline. We think now it has been dead long enough. And you know when kwa Kiswahili wanasema musiba, when you mourn, the time for mourning. So when the time for mourning is over, then you start a new life. So I think now it's time to revive the airline. I don't know whether all these airlines will make money. I think that one also we need to study. The Kenyans have been having this airline. The Rwandese have started an airline. Tanzania now has started, revived the airline. We are about to start.
Revive the Uganda airline. But I would suggest that we could also see the economics of these airlines and see how they could cooperate to if they can make, all of them can make money separately, very good. Are they sharing the market? Because like the Ethiopian airline and the Kenya airline have been dominating the market all this time. I don't know whether they are very prosperous. That one I don't know. Now we are going to have all of us airlines. So I think I haven't really studied that. I wish people could look at it. But the most important thing is that we are here. Tanzania is here. Uganda is here. Kenya is here. Uganda, Rwanda is here. Burundi is here. Let's discuss South Sudan. Now new people, because the East African community is becoming attractive. I hear some people also want to come. Like somebody told me that Seychelles was interested in coming. Even Somalia wanted to come, but Somalia, we said, please, first sort of. They really wanted to come Somalia, they applied, but with Somalia, we said, please, first sort out these issues. So the good thing is that we are discussing. So when I come here to discuss the way I did with His Excellency Magufuli today, and the way we are going to continue is the right way, and I'm very, very happy that he welcomed me with my delegation. And next time I want His Excellency to come and visit Uganda. He used to come there when he was a minister, but visiting when you are a minister and when you are a president, they are quite different. So I want him to come and visit as president and then see how Ugandans will welcome him. I thank you and I wish you good luck.
Na mtazamaji wa TBC na msikilizaji wa TBC Taifa, ni hotuba ya mgeni Rais Yoweri Museveni
Asante sana Mheshimiwa Rais Museveni kwa hotuba yako nzuri, na